Kama tunavyojua kwamba game la mziki wa Bongo Flava this time around limechangamka na lina ushindani mkubwa, na ushindani wenyewe unakuwa hauendelei tu just kwenye muziki, lakini kuna vitu extra ambapo ushindani umekuwa ukienda. Kwa mfano ushindani umekuwa ukienda kwenye pesa, si zaidi ya pesa tu, lakini ushindani umekuwa umeenda mpaka kwenye mapenzi sasa, na si tu kwenye mapenzi, lakini kwenye game la mziki wa Bongo Flava, au you perform au you sing, na tuzo tofauti tofauti ni vitu ambavyo vimekuwa vikicreate ushindani kwenye wasanii ambao wanaliwakilisha game la muziki wa Bongo Flava. As we all know, this time around ukiulizwa utaje top player artist watatu hapa nchini Tanzania, automatically lazima hautakosa kulitaja jina la Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasib Abduli kwa majina ambaye alipewa na wazazi, lakini yeye anajitambulisha kama Nasibu Nyange. Lakini vivyo hivyo hautakosa kumtaja mtu mzima Alikiba, Ali K for Lil, mchizi wa Kariakoo all the way from Kings Music. At this time around anafanya kazi na Ziki Media, lakini last time tunamfahamu kama kijana ambaye ni mkurugenzi pia wa Rockstar 4000 iliyoko nchini South Africa. Lakini vivyo hivyo hautakosa kumtaja mtu mzima Konde Mabeyo, Konde Boy, Harmonize, mtu ambaye anafahamika kama Rajabu Abdulkahar all the way from Chitoholi, Mtwara, Tanzania, kijana fulani ambaye amezaliwa tarehe 16 Machi mwaka 1994, all the way from Konde Music Worldwide. Tunamfahamu kama CEO wa Konde Music Worldwide. Sasa vitu vingi vimekuwa vikihappen kati ya Harmonize, vitu vingi vimekuwa vikihappen kati ya Diamond Platnumz, vitu vingi vimekuwa vikihappen kati ya mtu mzima Alikiba, Ali K for Lil, mchizo wa Kariakoo. Na kikubwa ambacho inabidi ni kuambie ni kwamba ushindani umekuwa hapo wa chini chini. Kwa mfano Harmonize baada ya kumeguka kwenye group la Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, alifungua record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. Konde Gang au Konde Music Worldwide ikawachukua wasanii kutoka kwa Alikiba, wasanii wawili ambao ni Kill pamoja na Chid, lakini si tu kuchukua wasanii bali aliweza kunyang'anywa jina lake au nickname yake mtu mzima Alikiba, jina la Tembo, na likaweza kuchukuliwa na mtu mzima Harmonize. Tunafahamu Harmonize alivyoondoka kwenye record label ya Wasafi alitakiwa kulipa pesa si chini ya milioni 800 na kunyang'anywa ile Zoom Production, moja kati ya makampuni ambayo yanafanya video safi hapa nchini Tanzania, ili aweze kusurvive kwenye record label yake ya Konde Gang. Sasa tunafahamu Diamond Platnumz siku ya jana ameweza kuingiza ngoma kali, na maanisha mkoko mkali, na maanisha pila, na maanisha chuma chuma, si kitu kingine bali ni gari aina ya Rolls Royce ambayo thamani yake si chini ya bilioni 1. Na moja kati ya vitu ambavyo inabidi nikufahamishe ni kwamba hii ilikuwa ni gari ya ndoto ya mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Ni moja kati ya magari ambayo anaita gari ya ndoto yake, na alishasema mwaka 2017 kipindi akifanya interview na millardayo.com pamoja na AyoTV, na kuweza kuweka wazi kwamba moja kati ya magari ya ndoto yake ni gari ambayo inafahamika kama Rolls and Royce, na gari hiyo thamani yake ni shilingi bilioni 1. Siku ya jana ameweza kuingiza ndinga hiyo, lakini kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Soudy Brown ameweza kupost na kusema Diamond Platnumz amenunua gari used, sio gari OG and all that. Lakini tunajua waja hatukosi la kusema. Tunafahamu moja kati ya magari ambayo anayamiliki Harmonize ni magari ya thamani. Tunafahamu anamiliki mpaka gari ya milioni 180, lakini bado hajawahi kutaja kwamba gari ya ndoto yake ni ipi, na Diamond alikuwa ametaja gari ya ndoto yake na ameweza kuinunua na kuingiza ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa siku ya jana baada ya Diamond kuwa amenunua gari, mtu mzima Harmonize amepita katika ukurasa wake wa Instagram na alichokiposti ndo hichi hapa. Harmonize hajaweza kumkandia mtu mzima Diamond Platnumz au kumponda mtu mzima Diamond Platnumz, lakini ambacho amekifanya ameposti picha kupita katika ukurasa wake wa Insta. Baada ya kuwa ameposti picha kupitia katika ukurasa wake wa Insta, ameweza kusindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: uwe na Jumatano njema yenye baraka tele katika mihangaiko yako ya kutafuta riziki.
Sasa mtu mmoja akasema, "I believe that you will be a successful music artist this year, say amen." Huyu mwingine akasema yes. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu kaweka emoji za fire pia. Ismaji kaweka emoji za kukubali. Mwantibo kaweka emoji za fire. Lakini huyu mwingine kasema watoto wa kusini tuna fujo. Huyu kaweka emoji za love. Lakini vivyo hivyo mtu mzima Harmonize ameweza kuwakumbusha Watanzania kwamba yeye mwenyewe atakuwa ana show yake nchini Europe, atakuwa na tour yake nchini Europe ambayo itafanyika tarehe 31 Oktoba 2021, ambapo ameposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: "Europe, we turn up from October, stay connected. Big seat led on my mind. Still I need more link up with my guy." Akawa ametag Big Benalinze. Ni moja kati ya wafadhili ambao watamchukua yeye kule barani Europe aweze kufanya tour kuanzia tarehe 31 Oktoba 2021. Sasa moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu pia ni kwamba mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toy Like China all the way from WCB Wasafi, lakini pia ni CEO wa record label ya NLM au tunaweza tukaiita Next Level Music. This time around ameona sio kesi wala sio dawa kuweza kumtambulisha rasmi mtoto Paula Kajala, mtoto wa Paula Masanja pamoja na Pifa Alfan Majani, kuweza kumtambulisha rasmi kama mpenzi wake. Na hisi umeweza kuona picha ambazo zina trend ambazo ziko na Rayvanny pamoja na mwanadada Paula ambaye pia ni mtoto wake Kajala. Sasa watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba hizi zote huenda ni kiki za kuweza kumuumiza mtu mzima Harmonize, Harmoneng, Jesh Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Lakini let us well and see, tuone kitu gani ambacho kita happen. Je, tuone kwenye hizi kiki zote ambazo zinasemekana ni kiki, kuna ngoma ambayo inatoka hivi karibuni. As we all know kwamba Watanzania tunapenda tusikilize story, lakini pia tuweze kupata mziki mzuri. Pia mtu mzima S2Kizzy all the way from Pluto, ambaye pia ni producer wa Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga, tayari ameshaahidi yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz muda wowote kuanzia sasa wanaweza wakaachia dude. Dude litakuwa vipi? Tunafahamu kabisa kwamba dude la mwisho kuachia S2Kizzy pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga lilikuwa linafahamika kama Kamata. Kamata ni moja kati ya madude ambayo yameweza kubang bang kinoma noma this time around hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na mpaka this time around kwenye mtandao wa YouTube lina zaidi ya viewers milioni 5. Sasa let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wale wanyama ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Na kumbuka ukishadropisha comment zako kwenye comment section tutakujibu muda huo huo. Shout out kwa washikaji wote ambao mmekuwa mkitutumia comment zetu, I mean comment zenu kwenye comment section, washikaji kutokea Burundi, washikaji kutokea Rwanda, washikaji kutokea hapa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tumekuwa tukiona comment zenu kwenye comment section. Shout out to you. Boom shakalaka.